Unatoa wakati mwingine kama hapa ni very small. Jumuiya hii ambayo tayari nimekuwa nikiongoza imekuwa inafanya shughuli nyingi sana, na shughuli ambazo imekuwa ifanya kwanza ni shughuli mama kabisa za uoteshaji na upandaji wa miti. That is a core activity ambayo tunakuwa tunaifanya. Lakini vile vile katika swala la zima la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kuna mambo mengi ambayo tunakuwa tunafanya.
Shirika lake linazishirikisha jamii katika kuyalinda mazingira kama kilimo mseto, ukusanyaji wa maji ya mvua, miradi ya nishati kutokana na miale ya jua na utengenezaji wa majiko mbadala ya upishi.
Nakuwa kidogo tukusaidia. Yeah. Asla. Okay. Ina maana sasa hivi mpaka ile namba ya wakulima ambao waliojikita katika mboga mboga imekuwa ni kubwa sana sasa hivi.
Kisiwa cha Kokota ni miongoni mwa visiwa vinavyonufaika na harakati hizo. Kisiwa hicho kimeshuhudia mabadiliko makubwa. Kwa zaidi ya miaka 10, kisiwa hicho ambacho awali hakikuwa na majani sasa yameota kwa wingi. Mradi wa kukusanya maji ya mvua umeleta unafuu mkubwa kwa wanafunzi na wazazi wao.
Basi wale wanaoleta maji machafu wale faida yake la hiyo. Wakati ambapo sisi tunafanya kazi Kokota ilikuwa ni mtihani, kwa sababu maeneo yao mengi sana kwamba tayari yalikuwa yameshaharibika, yalikuwa ni open land. Lakini baada ya kutekeleza mradi huu ni kwamba jamii tukafanya ile community meeting awareness, na sasa hivi ni kwamba wamekuwa na uelewa mkubwa sana.
Mbinu za kilimo ambazo hazikuwa bora, ukosefu wa vifaa na ukosefu wa uelewa ulipoteza matumaini ya wakazi wa Kokota.
Basi ndo washaifyeka fyeka wote mpaka wapita watu watu
Walifyeka na kuchoma misitu ili kuendeleza kilimo, mbinu iliyoangamiza misitu yao kila msimu wa kilimo ulipofika. Walipata mavuno kidogo na hivyo kulazimika kuagiza chakula nje, lakini hilo halipo tena. Wanaongozwa kulima vanila, iliki, mdalasini, ndizi na mboga. Lengo kuu likiwa kuhifadhi mazingira huku wakiyaboresha maisha yao.
Faida ya mwanzo tulioipata kwanza, kama kilimo cha iliki, sasa hivi tayari hatuendi tena dukani kununua, twavuna wenyewe. Mdalasini ndio kama hivyo tayari twaanza kutumia matunda na mboga mboga wenyewe twafanya shughuli zetu, twapata nyingine twauza, tayari twajikimu na twaendeleza.
Wafugaji wa nyuki pia wanafaidika na mradi wa kupanda miti upya. Nyuki wao wanapata makao na pia chakula wakati mimea ikitoa maua. Salum Kasim alikuwa na mizinga miwili tu miaka michache iliyopita, lakini sasa ana mizinga 75.
Misitu inasaidia vizuri kazi yangu, na bila msitu kwa shughuli hii inakuwa haiwezi ikawa, kwa sababu nyuki za banda tumezipiga utafiti hazina asali, kwa sababu pale tulijenga banda lakini hatukufanikiwa, hazina uzalishaji. Lakini unapozitundika kama hivi katika hizi sehemu za kwetu, inakuwa tunapata asali mzuri na iliyo safi kabisa, bila wasiwasi, hata kushambuliwa na wadudu kidogo inapungua.
Tangu kuanzishwa, shirika la CFP limepanda zaidi ya miti 680,000 katika kisiwa kidogo cha Kokota na zaidi ya miti milioni 2.8 katika kisiwa kizima cha Pemba. Miti hiyo ni pamoja na ya matunda. Ili kuhakikisha upandaji miti unafaulu, kamati za wanakijiji zina jukumu la kusimamia ukataji miti na kuhakikisha linapungua. Hata hivyo, ukataji miti haramu wa hapa na pale unaendelea. Kutokana na juhudi kabambe zinazoendelea, kinachosubiriwa kwa hamu ni mafanikio.
Sasa hivi unaweza ukakuta baadhi ya mito, lakini ni kwamba mito mingi tayari imekuwa ikipotea na kubakia mito ambayo ni miembamba. Zamani mto kama huu ulikuwa ni mto ambao kipindi kama hiki cha mvua watoto walikuwa wanatahadharisha, wazazi wanakuwa wanatahadharisha watoto wao kuja kama maeneo kama haya hapa. Lakini leo matokeo yake hapa wakati wote mtoto anapita, wala hakuna maji makubwa. Ni pale maji makubwa ni kipindi kile ambacho mvua zinanyesha, lakini zikikatika tena tayari ndo imemalizika. Sasa hii yote inasababishwa na uharibifu wa mazingira katika maeneo yetu mbalimbali ya kisiwa cha Pemba.
Kisiwa kidogo cha Kokota kinaelekea kufufuka, lakini kisiwa cha Njao bado kinahitaji msaada.
Bismillahi, ukue huwa eh. Tena unajua kuitumia maji eh?
Kama kilivyokuwa kisiwa cha Kokota hapo mwanzo, kisiwa cha Njao pia hakina shule, maji safi na ardhi yake ni tupu ikilinganishwa na maeneo jirani.
Waambia hata mtu kumepanda wenyewe. Umesikia? Usisahau jamani.
Mradi huu wa kupanda miti unanuia kuwasaidia wanavijiji kuelewa umuhimu wa miti. Vijana wanashughulika zaidi.
Hatari dogo. Lakini mtolee mfuko.
Kwa kweli tunakuwa tunawahimiza sana na tunakuwa tunawasaidia katika upandaji pia, kwa sababu inakuwa tunaanzisha nasar ambao ni vitalu vidogo vidogo vya uoteshaji wa miti, baada ya kuwapa ile faida ya upandaji wa miti. Then tunakuwa ikifika mvua za mwaka inakuwa tunasaidia pamoja, yani fanya kazi pamoja na jamii kwa ujumla, inakuwa tunakwenda tunapanda miti kwenye ile jamii kwa ajili ya uhifadhi zaidi.
Hivi karibuni shule hii itakuwa na wanafunzi, itawaepusha na safari ndefu za kuchosha na kuvuka mito na bahari ili wafike shule au kukosa kwenda shule kabisa. Tangi hili litakapoanza kutumika, kisiwa kitakuwa na maji ya kutosha.
Maji yatatusaidia kwa sababu ya kiwapo maji kutusaidia kwake, pia tuna faraja kwa kutujengea hii, kwa sababu maji ikifika msimu wa mvua tutakuwa tuna malengo ya kwa tuna usumbufu wetu unatupungukia kuvuka bahari kwa kula leo kwa kuchukua maji.
Miradi ya shirika hili linafadhiliwa na Umoja wa Ulaya, ingawa hakuna uhakika wa kupata ufadhili kila wakati. Lengo lao ni kuzisaidia jamii kuendeleza shughuli zao bila hata ya misaada ya wafadhili, na ndiyo sababu wanahimizwa kuendeleza kilimo mseto cha miti na mimea.
Zali aweza nga.
Sasa hivi mimi nimekuja huko hawa tu
Baadhi ya changamoto za Pemba zimesuluhishwa na nyingine bado, lakini ndoto ya Mbarouk ni dhahiri.
ndoto yangu mimi kwa baada ya miaka 5 nilikuwa natamani kuona kwamba ule uoto wa asili angalau kidogo unarudi katika kila kuona, katika kila kijiji, basi wanakuwa na ile community forest. Hatuwezi kusema kwamba sasa hivi turejeshe Kipemba kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu kwanza kuna population imekuwa increase, ikiongezeka, lakini kinachotia faraja kwamba tuna community forest ya kila kijiji. Kwa hiyo ina maana pale kidogo I will be proud for that.
Tunaanguka nyinyi mnapanda.
Kwa jumuiya ya CFP, lengo ni kuendeleza uhifadhi wa mazingira na kuhakikisha Pemba na visiwa vidogo jirani havipo katika hatari ya kuzama baharini kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.